So ladies, acheni kulala na ini mwanaume mwenye unakuja across. Hawa wanaume outside here wanaiba nyota zenyu, your success na your everything through sex. So this is a confession from one of my followers. Ameconfess kwa DM yangu. So, story time. So before I give you the story, acha niwapee advice kidogo. As a lady, ufai kulala na mwanaume mwenye huoni future na yeye. Unaona wasichana wengine unapata mtu ako hapo, like umepatana na man na sasa unataka kuona venye, like unataka kujua kama ata change, so unaamua acha kwanza tukulane ndio nione kama ata change ama nione venye performance yake iko. Kama kuna mechi safi unasema ah, acha nikae, kama kuna mechi mbaya acha aende, mimi simtaki, sijui nini. Like tumefika mahali kama ladies tumeanza ku nini the nini ya wanaume after tushakulana na wao. Tunataka kujua their character after tushakulana na wao, after tushalala na wao. Na hapo ndio tunakosea. So the story goes like this. So this lady amekuwa successful for the past kitu kama 5 years plus. Ako na biashara yake yenye inafanya so good. Anauza manguo, anauza nini, like na ako na nini za maduka several nini towns. Moja iko Thika, ingine iko Githurai, ingine iko Kiambu town. So huyu lady amekuwa na maduka tatu. Unaona? Za manguo different places, different towns within Nairobi. So amekaa amekaa, alikuwa tu sawa for the past 5 years, amekuwa akijiprovidea, anaprovidea nini, like wazazi wake ndio amekuwa akifanya kila kitu. Hajakuwa ameolewa, si ni a single lady mwenye anajituma. Unaona, kuna wasichana wanajituma hapa nje. Usidhani tu wasichana wote wanategemea wanaume ama wote wanaomba pesa kutoka kwa wanaume. Kuna wasichana wanajituma hapa nje. So the lady amekuwa akijituma, anatafuta pesa yake, like ile ya genuinely anatafuta pesa seriously na with a lot of hard work. Amejituma, amejituma, amejituma for the past 5 years, amekuwa single na amekuwa tu sawa. So life ya huyu dem imekuwa tu inaendelea vizuri until 2025 last year akakuja akapata a man. Hapo 2024 December akapata a guy. The guy akakuja kumapproach na zile like ile tu yenye ni anakujaribu kukuconvince yeye ni mtu mzuri, anakuonyesha venye yeye ni mtu mzuri, unaona vitu mingi anakuconvince. Unajua venye wanaume wanapendanga kuconvince mtu. So the guy alikuwa zile za unajua mimi nakupenda sana, like mimi napenda nakupenda but sina sahii ndio najaribu kujijenga, unaona. So the guy alikuwa hiyo time hana job. Unaona? Alikuwa anamwambia mimi nimejaribu kujijenga sijui nini but sahii na survive because sina place ya kufanya kazi. Nilifutwa kazi for the like last month nilipoteza kazi. So nini? Lakini mimi nakutaka. Na juu the girl alikuwa single na alikuwa hata wewe utataka tu kwa company kadogo. Hiyo ni yeye alikuwa anataka. Mimi venye naweza ku advise kama as a lady, kama unajisustain na uko sawa na bado wewe ni young, kwanza focus. So dem akaona ah, nimekuwa lonely sana. After all sina mtu, hakuna mtu amewahi nionyesha persistence na consistency na nini. Juu huyu dem alikuwa anakataa huyu boy. After some time the boy anarudi. Anamkataa tena anarudi after some time. So before you misunderstand me, huyo mtu anakuibia nyota, kuna watu wenye hawajui. They don't know kama kuna something yenye ina happen between you and them. Na utajipata tu hiyo nini yako imepotea na ameenda naye, naye hakuwa na intention ya kukuja kuiba. Ni mtu alikuwa anakutaka tu, but after mmekosana vitu zako zinaanza kuenda vibaya. So the guy akakuwa ana persist, ako persistent. Dem akaona hapa ni kama yenyewe kuna venye huu boy ako tu sawa. Najua alikuwa amemuonesha venye like ako sawa, venye life ziko, venye hata like unajua tu venye wanaume wanapendana kuconvince wasichana. So the girl akampea chance juu alikuwa single, mi sina mtu, sasa mbona niendelee kujifanya hapa eti venye sitaki mwanaume like na the guy ni mtu mzuri, anakaa vizuri, ako na nini, amejikeep, amejimaintain, si hao watu tu wenye unapatana na wao wenye hawajali. Na ukumbuke this girl alikuwa amejikeep after amemaliza campus akajiambia acha kwanza nijitume. All of a sudden shetani ametokea mahali amemwambia uko single, sijui nini, kubali. Sisemi kila nini yote inasemwa na shetani, but most of them. Si unajua ni nani mkubwa wa shetani hapo? Wanaume ndio wamelead hapo. Sasa the girl akakubalia this man. Na this guy alikuwa ameshamwambia mimi nimefanya nini? Nimefukuzwa kazi na sina place, yani hata penye nalala najua by the end of this month nimewarniwa nitafungiwa nyumba. Na this girl alikuwa asha fall in love, akamwambia there is no problem, imagine mimi will provide for you until you come back to your foot. To your feet. The first makosa yenye alifanya, usiwe jaribu kuonesha mwanaume unaweza mchunga. Usiwe jaribu kuonesha mwanaume eti venye una like venye unaweza anza from zero. Usiwe muonesha. Hata akijaribu kusema oh mimi sijui sina pesa, unamwambia tafuta pesa mwanaume, because you have to na you should. So the guy akaconvince this lady. The lady akakubali, waka move in na they started living together. Wame move in kwa the girl. Na the girl ako so comfortable, ako so much in love. Amependa huyu mwanaume sana. The guy anapenda huyu dem Si eti mwanaume amekuja hapa juu ya sijui nini na specifically anakuja kufanya nini zi. Amekuja ako in love na this girl. Juu anampenda, ni mtu anajituma. Unajua wanaume hawapendangi kuona, like wakiona msichana mwenye anajituma kwa life, msichana mwenye ako tu sawa anaendelea vizuri, wana plan venye wanakuja kumtafuta. Watakuja kukuambia, "Oh, sijui you are hard working, mimi napendanga wanawake hard working." Wataanza kukuambia hizo maneno. Na usiwahi kubali mwanaume akwambie eti wewe ni understanding ama wewe ni hard working. Hizo maneno zinakuanga za kukuliwa ndio akulete karibu akumalo. After amekumalizia kila kitu. So the lady waka move in na the guy hana job. Kazi yake ilikuwa nini? Kukaa kwa nyumba. The girl si nimewambia yeye alikuwa na run shop yenye iko Kiambu town na walikuwa wanaishi hapo within. Hapo katikati Kiambu Road hapo. So wako hapo wamekaa, the guy anachakwa kwa nyumba, si ana kazi na ni mtu mwenye like alikuwa anafanya kazi akaachishwa kazi akafutwa. The two savings kidogo zenye alikuwa nazo ndio alisurvive hiyo mwezi moja before akuje kupata huyu dem. Dem ameweka mwanaume. 2024, simwambia walipatana December 2024, 2025 ikaanza. Huyu dem ameweka huyu mwanaume kwa nyumba. The guy atokangi kwa nyumba, haendangi anywhere, ako tu kwa nyumba. Na dem hana stress. This guy anafanya kila kitu. Dem akitoka job anapata mwanaume amefagia, amefanya kila kitu safi kwa nyumba, ameosha nyumba, amemop. Si ni sawa? Like I love this guy. So mbona nikuwe na shida ama mbona nikuwe na stress na napenda huyu mwanaume? Hiyo ikakuja ikafika last year mwezi wa sita. So the guy akaanza kuambia dem, unaona kuna venye wanatumianga reverse psychology wakuja wakupate. So the guy akaanza kuambia dem, unajua mimi sipendi venye mimi nakaa kwa nyumba, wewe unaenda kufanya kazi. So like tunaweza exchange hizi roles, mimi nikuwe naenda kukufungulia hiyo shop kidogo kidogo na ndio mimi niacha wewe upumzike kidogo, mimi nifungue hiyo kazi. Ah, the lady anamwambia usifeel guilt, unaona? The guy si eti anataka kuenda kufungua hiyo kazi. Nile anatumia reverse psychology, anataka huyu dem aone si eti ako lazy, si eti ako tu anajituma, anataka kujituma, ni ile hana place ya kujituma. Na the girl alikuwa sawa, akamwambia zi, wewe tulia. Mimi sikukupenda juu ya kazi yako ama juu ya pesa yako. We will start from zero. We will build ourselves from zero. Hiyo time yote ujua wana date, mwanaume anakaa kwa nyumba, kila kitu anafanya. Like ako kwa nyumba 24/7. Imekuja imefika mwezi wa nane last year, mwezi wa tisa. Dem akamwambia, boy akaanza kumwambia venye mimi siyuko comfortable kukaa kwa nyumba, basi jutaki niende nikufungulia kazi yako, like nifungue kwako kwa shop, mimi basi nataka nitafute ka kitu kidogo tu nikuwe nafanya na ni keep busy. Na the lady akamwambia basi tafuta options zenye unaweza fanya, anything uko interested nayo just tell me na mimi nitakusupport, I'll promote you. Si the guy akaambia dem, ukinifungulia kanini kadogo, like nitaanza hata nitauza smokie, hata nitafanya nini kadogo tu yenye naweza uza smocha na nini na nini. The girl at first akakuwa reluctant because ni aje sasa mimi boy wangu anaenda kufukuza smokie na si eti tumekosa food ama tumekosa anything. But after the guy alimconvince sana, dem akakubali, akampea capital. Akaenda akanunua hiyo trolley, akanunua stock na akaanza kuuza smokie hapo kwa nini next kwa kasoko yenye walikuwa wanaishi. Nimewambia alikuwa anaishi Kiambu Road. Akaanza kuuza. Within one month ya venye alifunguliwa hiyo nini hiyo biz, biz ilikuwa imeisha. Kijana hakuwa anajimanage vizuri, alikuwa anakula stock, anafanya nini? Ah, si so this guy amefunguliwa biashara akaharibu. The first business ikaharibika. So the lady akamwambia like, si ndio amefunguliwa ya smokie na nini, na ni yeye alirequest afunguliwe nini ya smokie. Akaharibu, akakula stock, kila kitu, pesa ikaisha. So the lady alikuwa zile za, you know what? Wewe kaa kwa nyumba. Mimi hata sikuwa nataka uende ufanye hiyo kazi. Kaa kwa nyumba, mimi nitaendelea. Na because mimi I know my customers na tumejuana for long na tumekuwa sawa. Kitu iko ni tufanye nini? Wewe kaa kwa nyumba, mimi niko tu sawa. 2025 imekuja imeisha. Boy akiwa amekaa kwa nyumba anaendelea kuprovidiwa na the said girl. Unaona? Dem hana shida na kuprovidia mwanaume as long as the guy nampenda, ananipenda, ananionyesha mapenzi. Unaona vitu kama hizo. So kwa hii process ya kudate, si obvious hawa watu wanakulana, wanafanya nini? Si wana date, ni watu wanapendana. So wamekaa, wamekaa, wamekaa. 2025 after imeisha, ikaingia 2026 this year sasa. The lady akakuwa zile za biashara tu inaendelea tu sawa. Na the girl anaendelea kuprovidea the boy. Wakakaa, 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 wakakaa 2026 mwezi wa pili. So the lady akaanza kukua like the guy akaanza kuchange. Zile za mko tu hivi, anaanza maneno zingine zenye hujui, anakuja tu like ile yenye tu anaanza kuongea ongea vitu zingine zenye hakuanga anasema before, anakwambia venye oh sijui nini uko na ego, sijui venye wewe unakaa, sijui hata sijui wewe tulipatana, like vitu mingi, anaanza tu story story, unaona? Na mimi hata sitaki, like sitaki kuja useme in future ulinisaidia anywhere, sijui nini. Ukumbuke the lady alikuwanga anapeanga hadi huyu mwanaume do pesa, alikuwanga anamtumia pesa. Unapata Like every week akimake sales anatumia mwanaume 500, sometimes anatumia thao, na kuna zile tu anampea, anamwachia kwa nyumba anunue supper nini, anakosa kubuy, anakula food, anunue lunch nini nini. So the lady alikuwa anapea huyu mwanaume hadi pesa, anamprovidea chakula na kila kitu, na bado anampea do zile za wewe unaweza toka nje na mabesti zako, hauwezi toka hivyo tu mkono. Unapata hata weekend moja anaamua mspoil, anampea thao 5, anamwambia wewe enda jispoil na wanaume na maboy wenzako. Kumbe this guy amekuwa amesave this money, hakuanga anatumia hiyo pesa. Akipewa tu any amount hiyo mwaka yote mzima yenye wamekuwa pamoja, akipewa tu hata 500 ana save, akipewa hata 600 ana save. Na this lady yeye hajui anything, hajui kama ana save ama na hajui, haoni any nini yao ya kuja kuachana. Yeye alikuwa anaona tu wako sawa, waendelea vizuri. So wamekaa wamekaa, imefika mwezi wa pili, wa tatu this year. Sasa mwezi wa tatu this year, nimwambia the guy alikuwa ameanza story mingi, sijui nini nini nini. Ameanza story za kusema venye huyu dem amrespect. Na unajua ndio ameanza kuona story na disrespect after one year plus. One year plus ashaanza kusema, "Oh, unani disrespect, sijui nini, unajua uniheshimu," unaona? So the girl alikuwa zile za, "Ah, sasa hizi stories zimetoka wapi? Tumeishi na wewe vizuri, tumekuwa tunakaa na wewe vizuri. Hizi stories zinatokea wapi? Na mimi sijaona any problem to do with us. Tumekuwa tu sawa." The guy akaanza kumwambia, by the way, unajua dem akikuprovidea lazima atakuonyesha madharau, sijui nini. Na the girl akamuuliza, sasa like juu umeanza kucomplain sana, like and recently una complain so much, unataka nini? Like what do you want? Sasa the guy akamwambia, mimi nimechoka na wewe kunieka, so nataka tufanye nini? Tuachane. So the guy akaanza story za nataka mimi tuachane, nimechoka na kukaa kwa nyumba, wewe unaniprovidea kila kitu. Hata ukiwa mwanaume pia wewe uta feel guilty a lady akikuprovidea for more than a year yenye mmekuwa na ha complain, anafanya kila kitu willingly, genuinely. Yani hata ana ile roho mbaya ama nini. Akamwambia mimi nataka tuachane. I think the man alikuwa ana feel guilty na the lady haku resist, akamwambia it's okay. Mimi kama tumekaa vizuri hivyo hiyo mwaka yote tumekuwa sawa, na hii mwezi moja imepita ndio umeanza kuchange, mimi sioni like ni sawa, basi tuachane. Si the guy akaachana na the girl. Kumbuka huyu boy alikuwa anajua mali, huyu dem alikuwa anauza mtush, nguo za mtumba. Shop moja ndio ilikuwa inauza nguo mpya, hiyo ingine yote ilikuwa inauza mtumba. Hizo zingine mbili, sijui ni mbili ama tatu, zilikuwa zinauza mtumba. So the guy alikuwa amefanya investigations, akajua the lady anapatanga wapi bales, sijui nini. The lady anapatanga wapi bales, anapatanga nini wapi, anatoanga wapi manguo. So ashafanya investigations kwa simu ya huyu lady, ashajua anatoanga wapi vitu. Si huyu dem ya hajui anything. Sasa the guy venye alitoka hapo, ile pesa alikuwanga amesave, akaenda akashika bale ya manguo. Venye alishika bale ya manguo, akaenda akanunua, aka nini, rent a place nini fulani, town fulani, akaanza kuuza manguo. The lady hajui anything. Hizi vitu amekuja kuzijua later after sasa nini yake imeanguka na amebaki bila anything. So the guy amekaa, ameenda amefungua nini na imeanza kubloom. Na dem hajui anything, hajui kama the guy ako na shop, ako na nini, yeye ako tu. So the lady akaambia, so si all of a sudden biz ya dem imeanza kuenda chini. Like all of a sudden hana customers, hana nini, hana yani watu tu wenye walikuwa wanakuja kumpromote, wenye walikuwa wanampromote kwa duka zingine, ikaanza tu kuenda chini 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 chini. Na by June this year nini yake ilikuwa ishaisha. Na guess what? The guy sahi amebloom biashara yake kwa hiyo center yenye, sitasema center, like town yenye amefungua shop, nini yake ina bloom, inaendelea vizuri, vitu zinasonga. Like sahi kila mtu anamjua kwa online kuuza manguo sijui nini. Like akifungua tu hivi online anauza vitu zote zenye alikuwa nazo. Na dem ashafunga nini maduka zote na ako anakaa kwa nyumba sahi ako jobless. Ndio uniambie kama hiyo si kuibiwa nyota, hiyo ni nini? The guy hakuibia huyu dem pesa, hakumuibia nini nini nini. Sio ni nyota imeibiwa. Success ya huyu dem imeibiwa na huyu boy. Ameenda ametafuta means zote zenye anaweza fanya, like akaiba. Na hii nyota imeibiwa aje? Through kudate this man, through kulala na huyu mwanaume, through so many things. Kuna vitu zinaitangwa soul ties zenye unafanya, like unapata after kulala na mwanaume. So the moment umekuwa na huyu mwanaume mwenye umelala na yeye ako na hiyo nini ya kuiba a someone's success. Imagine hivyo ndo atakuibia. Na mostly kama the man hana job, ako tu. Utapata hivyo ndo umepoteza nyota yako na imeibiwa na umebaki hivyo. So the girl akaniambia, ebu waambie your followers na your fans wachunge mtu mwenye wanalala na yeye, either ni men ama ni women. Uchunge mtu unalala na yeye. Si eti wewe unalala tu na anyone mwenye unapatana na yeye, eti unalala na mtu ndio uone performance yako ikoaje. Imagine kuna vitu zinaitwa soul ties na kuna watu wanaiba success za watu. Mtu utapata tu ulikuwa unaendelea vizuri, all of a sudden zishaenda. Kumbe ni ex wako mwenye mlikulana once na akapotea.
Ndiye aliiba nyota yako, na utaanza kushangaa, mimi nilifanya nini, mimi nilirogwa, sijui nini. Your success inaibiwa through the people you associate with. Hata your best friends na nini na nini wanaweza iba nyota yako through so many things na so many ways. So kuwa careful na watu una date. Kama huoni any future with a person mwenye una date, please usidate mtu for the sake of, usidate mtu useme, "Ah, siache nimharibie time, sijui nini, nikimkula nimeachana na yeye." Ni sawa ukimkula umeachana na yeye, lakini si ushamkula? Na unajua kukulana si kitu tu ya kawaida eti unapatana na mtu unakulana mnasahauriana. Kuna vitu zinaitwa soul ties. So kama huoni future na anyone, avoid sleeping with everyone mwenye una come across. Kujiassociate na everyone mwenye hata hujui, avoid, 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 avoid. So thank you guys for watching, na be careful. Make sure you subscribe. Yeah, ukimaliza kuwatch this story, please subscribe, I beg you. So bye guys, thank you for watching. Mwah. Nawapenda sana.